Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa Jumapili hii ambayo tunaendelea na masomo yetu online kuhusu kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, napenda tu kuwajulisha kwamba tulianzia sura ya 21, 20, 19, tumeendelea kurudi nyuma polepole, tunarudi na kukifundisha kurudi kwa nyuma kwa sababu maalum ni kwamba tulitangulia sura zile za mwisho katika grupu letu, tuliona ni sura ambazo zina maswali mengi sana, maswali mengi sana. Kwa hiyo niliona nianzie zile sura zenye maswali mengi sana, alafu baadaye ndio tukawa tunarudi nyuma. Ndio sababu ya kwanza mbele tunarudi nyuma. Jumapili mbili zilizopita nilikuwa nimeunganisha sura. Nilikuwa na somo la sura ya 17 na 21 zinazofanana. Sura ya 17 ikielezea mwanamke kahaba, sura ya 21 ikieleza mke wa mwanakondoo. Jumapili nyingine iliyopita niliunganisha sura mbili pia, sura ya 7 na ya 14 katika Ufunuo, zote zikielezea somo moja kuhusu 144,000 na sifa zao, sifa gani walizonazo hawa 144. Leo pia nitaunganisha sura ya 6, ya 8, ya 9 na ya 16 kwa sababu zinazungumzia vitu vinavyofanana. Kuna mihuri 7, alafu kuna baragumu 7, alafu kuna vitasa 7. Sasa naanza na mihuri 7. Mihuri 7 inaanza sura ya 6. Mstari wa kwanza unasema, kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya ile mihuri 7, nikasikia moja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda, tena apate kushinda. Sura hii ya 6 inahusu mihuri 7, na hapa nimesoma muhuri wa kwanza. Kabla ya kufafanua, nikueleze kwamba mihuri, Agano la Kale lilikuwa limetabiri mambo mengi sana yatakayotokea kipindi cha Yesu akiwa duniani pamoja na kipindi cha kanisa. Ule unabii ulikuwa umetiwa mihuri, unasubiri wakati. Tumeingia katika Agano Jipya. Ufunuo kama tunavyojifunza katika sura zilizopita, hautabiri, unafunua. Kwa lugha nyingine, unafungua mihuri iliyofungwa. Unabii wa Agano la Kale ulifungwa, mihuri ilifungwa, ilitiwa mihuri. Agano Jipya tunaona katika Ufunuo inafunua mihuri, inafungua mihuri. Manake unabii sasa unafunuliwa, na mihuri inahusu matukio mbalimbali yaliyotokea kipindi cha Yesu Kristo. Hapa tumeona muhuri wa kwanza ni unabii unatimizwa jinsi ambavyo muhuri ulipofunguliwa. Anasema, nikaona tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta. Katika Biblia farasi anaashiria vita, na yule aliyempanda ana silaha ya uta, naye akapewa kutoka huyo farasi kwanza ni mweupe. Ile rangi nayo inaashiria mambo ya Mungu, rangi nyeupe. Kwa hiyo farasi tunaona ana huyu farasi ni mweupe, na aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka na ali akishinda tena apate kushinda. Yule aliyempanda farasi mweupe, hivi ni vita vya kiroho, anashinda na kushinda na kushinda. Hiyo ni huduma ya Yesu Kristo duniani, aliyeshinda kipindi chake chote.
Tunaona kadhalika kuna muhuri wa pili. Nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mweupe mwingine mwekundu sana, naye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi. Farasi mwekundu ni maadui wa Injili. Wakati ni katika dola ya Kirumi ambacho ilifanya kanisa lipate shida na kuteseka na kuuawa. Tunakumbuka kina Stefano, tunakumbuka kina Yakobo na kadhalika. Hata Yesu mwenyewe aliuawa. Huyu tunaona ni vita vya kiroho. Amepanda farasi mwekundu. Farasi ni vita. Tunaona muhuri wa tatu, nikamsikia mwenye uhai wa nne akisema njoo. Nikaona tazama farasi mweusi. Na mweusi huyu anasema yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Vita vile vya kanisa, vita vya taifa la Israeli pamoja na ile miaka ya 70 ya utekaji, uvamizi wa taifa la Kirumi ulisababisha njaa, ulisababisha mauaji. Tunaona vita hivi na farasi mweusi ni vita vya kiroho, lakini rangi zina maana kubwa sana katika Biblia. Ilisababisha njaa. Kuna mambo ambayo hatuelezwi moja kwa moja, lakini unafahamu kwamba kila penye vita, kila penye maangamizi panasababisha maafa mengi na njaa ikitokea. Kuna muhuri wa nne. Nikasikia sauti ya mwenye uhai wa nne akisema njoo. Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi waue kwa upanga. Vita viliendelea. Katika historia ya Biblia tunaona kanisa limepita kwenye shida kubwa, hasa ukisoma historia ya kanisa, hata maandiko ya kibiblia, ukianzia kitabu cha Waebrania, kitabu cha Yakobo, waraka wa Ebrania, Yakobo, Petro, Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu, Yuda pamoja na Ufunuo, viliandikwa nyakati za mateso ya Ukristo na watu wengi walikufa. Utaona vitabu hivi vinawafariji wale walio katika imani ili wasipoteze imani yao. Ni farasi wa uuaji. Vita vya kiroho vilitabiriwa katika Agano la Kale, vilitiwa muhuri. Ufunuo unafungua hiyo mihuri, yaani utekelezaji. Ndio maana nimesisitiza siku zote kwamba kitabu cha Ufunuo hakitabiri, kinafungua, kinafunua yale yaliyotabiriwa, yale yaliyotokea nyuma. Ukija muhuri wa tano anasema, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu? Mstari wa 11, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Anaonyeshwa kwamba wale roho za watu waliokufa katika Kristo hawapotei, lakini wanamlilia Mungu, maana roho ziko hai. Wanamuomba Mungu, ni lini Mungu ambapo atalipiza kisasi juu ya hawa wanaowatesa? Mungu anajibu, anasema tulieni. Anazituliza roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengine watakaoendelea kuuawa kama ninyi katika vipindi vya mbele. Kwa hiyo hawezi kutoa hukumu sasa. Anawatuliza waendelee kusubiri, kwa sababu kuna wengi mbele wataendelea kuuawa kwa jina la Bwana. Mambo ambayo yameendelea vizazi na vizazi. Hata karibuni katika nchi za kikomunisti watu wengi sana wameuawa. Na hata sasa kuna baadhi ya Wakristo wanauawa. Kwa hiyo anasema tulieni, hawezi kutoa hukumu juu ya wale wanaoua watu wa Mungu mpaka wakati utakapotimia. Katika muhuri wa sita mstari wa 12 anasema, nikaona alipofungua muhuri wa sita palikuwa na tetemeko juu ya kula La nchi. Jua likawa jeusi kama gunia, mwezi wote ukawa kama damu. 14 Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Mstari wa 16, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo, kwa maana siku iliyokuu ya hasira yao imekuja. Ukiangalia matukio katika muhuri wa sita inazungumzia mwisho wa dunia. Matukio haya yametendeka, lakini mpaka mwisho wa dunia mambo haya yatatokea. Waliofanya mambo haya wanakuja kuonekana kwamba mambo yatakapogeuka wataanza kulia wakati mbingu zinaondolewa. Wafalme wa dunia na wakuu na majemadari wenye nguvu na waungwana watajificha katika mapango, wakiambia milima iwaangukie kwa sababu hasira. Kwa nini tunasema inahusu mwisho wa dunia? Unapoona hasira ya Mungu, unapoona ghadhabu ya Mungu inakuajia watu. Mstari wa 17 unasema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja. Hasira ya Mungu ni lini? Hasira ya Mungu ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo kuna matukio yatatokea ndani ya kipindi cha kanisa, lakini mwisho wa dunia kuna mambo yatatokea ya hukumu. Hapo tunaona mihuri sita, muhuri wa saba haupo. Kuna kanuni nyingine ya kukielewa kitabu cha Ufunuo kwamba kitabu cha Ufunuo hakina mpangilio, hakiendi matukio kwa mpangilio. Kinaweza kuleta jambo la mbele, kikaleta la nyuma, kikaleta tena mbele, kikaleta la katikati, kikarudi nyuma, kikaenda mbele. Sasa amefika muhuri wa sita, muhuri wa saba hatuoni. Ameanza sura ya saba, ameingiza jambo lingine katikati. Ndio Ufunuo ulivyo. Baada ya sura ya saba kupita, tunaingia sura ya nane, ndio tunarudi tena kwenye muhuri wa saba. Maana katika sura ya sita mihuri saba haikutimia, iliishia sita. Muhuri wa saba katika sura ya 8 anasema, hata alipoifungua muhuri ya saba kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, na wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele za madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Katika muhuri wa saba tunaonyeshwa, tunaona kwamba aliona malaika huyu wa saba, aliona kwamba kuna wakapewa baragumu. Anasema mstari wa 3, malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu. Katika Agano la Kale, chetezo kilikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kinatunzia uvumba, wanawasha uvumba na kutoa harufu, moshi wa harufu nzuri katika madhabahu ya Bwana ya dhahabu. Sasa anaiona madhabahu ya dhahabu, kuna chetezo cha dhahabu na ndani yake umewekwa uvumba mwingi, na ule uvumba mwingi umechanganywa na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu ambayo ilikaa katika hekalu la Mungu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi ule wa uvumba katika Agano la Kale ulikuwa unapanda ili kupeleka harufu nzuri mbele za Bwana. Sasa anauona moshi ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo chenye huo uvumba na moshi na moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Hapa muhuri huu wa saba unaelezea siku ya Pentekoste ambayo watu walikaa kufanya maombi. Yesu aliwaambia wakae Yerusalemu wamsubiri. Hawakusubiri kama kusubiri unavyosubiri basi, hapana, walikuwa wanaomba. Katika kule kuomba, ule muda wa kuomba, tumeona ule mstari wa kwanza unasema kulikuwa na ukimya wa nusu saa.
Lugha ya Mungu ina mafumbo, lazima usome na kuielewa na kufananisha, kulinganisha maandiko. Nusu saa ni muda wa kusubiri. Kukawa na ukimya wa nusu saa. Baada ya hapo ndio tunaona maombi, uvumba. Uvumba unawakilisha maombi katika Agano la Kale. Agano Jipya hakuna uvumba, ni maombi waliokuwa wanaomba wanafunzi. Ndio maana anasema uvumba ukachanganywa na maombi ya watakatifu. Yaani anaunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Wanaomba na ule uvumba na ule moto na chetezo moshi ukapanda juu. Ulipopanda juu, yule malaika akauchukua ule moto na chetezo akavitupa chini. Vilipotupwa kukatokea radi, kukatokea tetemeko, kukatokea na umeme. Kumbuka siku ya Pentekoste, sura ya pili ya Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema Roho Mtakatifu aliposhuka ile siku ya Pentekoste, kulitokea uvumi, kulitokea upepo, kulitokea moto na moto na dhoruba, upepo mkali na ndimi za moto. Kwa hiyo anazungumza anafunuliwa yale yaliyotimizwa siku ya Pentekoste. Ni muhuri ulikuwa unafunguliwa, ni mambo yaliyotabiriwa na Yoeli kwamba siku za mwisho atamwaga Roho wake. Sasa ile ilikuwa imetiwa muhuri, sasa ina muhuri unafunguliwa. Kwa hiyo ufunuo hautabiri, unafunua. Tukienda mstari sura ya 8 mstari wa 7 tunaona kuna baragumu inaanza, zinaanza tena baragumu 7. Baragumu nazo zinaelezea ni matukio yanayoendelea kutukia katika kipindi cha kanisa. Kipindi cha Yesu Kristo kimepita, sasa ni kipindi cha kanisa kinaendelea, matukio mbalimbali yanayotokea katika historia ya kanisa. Tunaona kuna baragumu ya kwanza, kukawa na mvua ya mawe. Alafu anasema na moto vilivyochangamana na damu vikatupwa juu ya nchi, theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Ni vita vya kiroho vya kuwaua Wakristo. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 inaelezea watu wa imani walivyopita hata katika kipindi cha kanisa. Kuna kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Wakristo wengi wameteseka wakiuawa. Hicho ni kipindi kinachoelezwa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 8 tunaona adha ya Wakristo. Yesu ameondoka, lakini kuna adha ya Wakristo. Wanauawa, wanateseka. Mstari wa 8 kuna baragumu ya pili na kitu mfano wa mlima mkubwa wakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Ukiangalia matukio haya yote inahusu matukio mabaya yaliyotokea katika historia ya kanisa, kwa sababu baragumu ni mwito. Ndio maana anaposema katika Agano la Kale baragumu zilikuwa zinaita makusanyiko. Sasa ni makusanyiko ya uharibifu. Tunapoona makusanyiko ya uharibifu tunaona ni mambo mabaya yaliyotokea katika historia. Baragumu ya tatu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji, na jina lake hiyo nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa. Ni uharibifu ulioendelea. Baragumu ya nne, tunaona theluthi ya jua inapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota. Haimaanishi nyota na jua unaloliona. Huu ni uwakilishi wa nuru ya Mungu, kipindi cha giza cha kanisa. Kanisa limepita katika kipindi cha giza, injili ikapotea, kweli ya Mungu ikapotea, lakini Mungu aliendelea kuhifadhi neno lake. Hata karne za mbele neno la Mungu likaanza kuinuka tena. Wale wanaosoma historia watajua kwamba kanisa limepita kipindi cha giza kubwa, maana jua na mwezi na nyota vilikuwa vimezimwa.
Malaika mstari wa 13 tunaona anaendelea kueleza, alafu mstari sura ya 9 tunaona malaika watano, baragumu inapigwa, nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Malaika aliyetoka mbinguni, tunaona nyota iliyoanguka kutoka mbinguni, hiyo nyota imeanguka juu ya nchi, lakini ina ufunguo wa shimo la kuzimu. Hiyo ni nyota gani? Tunaona aliye na ufunguo wa kuzimu, ufunguo wa kuzimu ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine aliye na ufunguo za kuzimu. Kwa hiyo hii nyota inayosema hapa ni Yesu ambaye analifungua shimo la kuzimu. Moshi unapanda juu. Maana yake anaruhusu kufungua shimo. Maana yake kila kitu kinachotendeka chini ya dunia, chini ya nchi, hakiwezi kutokea bila kuruhusiwa na Yesu Kristo, bila kuruhusiwa na Mungu. Kwa hiyo hii nyota yenye ufunguo wa kuzimu inaruhusu, na tunaona maasi yanayotokea, ukengeufu unaotokea. Anasema mstari wa 3 ni nzige wakatoka katika moshi wakaenda juu ya nchi, lakini walipewa nguvu ya kuharibu. Ila mstari wa 4 waliambiwa kwamba wasizuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi. Majani na vitu vibichi vinasimama badala ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaitwa ni miti mibichi. Huu uharibifu, hawa nzige. Nzige tunajua wanajua kula majani, wanakula mimea, lakini wanaambiwa wasile vitu vibichi. Miti mibichi inasimama badala ya kanisa. Kwa hiyo tunajua uharibifu na ukengeufu ni kwa watu wasiomcha Mungu, wanapatikana na madhara mbalimbali. Wale wasio na imani, wale wasio na muhuri wa Mungu. Tunaambiwa hivyo katika mstari wa 4, anasema wasiharibu chochote kilicho kibichi wala mtu wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Yani ni mateso yanayowapata ulimwengu na nchi mbalimbali, wale waliomkataa Mungu, waliokataa injili ya Yesu Kristo. Haya yametokea katika historia. Ukienda mstari wa 13 tunaona muhuri wa baragumu ya 6 inaleta nini? Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi. Wale malaika wanatoka mto Frati na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Tunaona hapa wanafunguliwa malaika wa uaji, malaika wa uharibifu, wamefungwa kutoka mto Frati. Tunaunganisha mambo haya. Mto Frati umesemwa sana katika Biblia. Mto Frati unawakilisha nchi za Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu. Huko ndiko walikofungwa malaika wanne waliofunguliwa na kuleta uharibifu katika nchi. Ni nini katika historia ya kanisa kilichotokea kwenye mto Frati, kilichotokea nchi za Kiarabu, kilichotokea huko kwenye maeneo hayo? Tunaona baada ya Yesu kuondoka, uharibifu uliotokea kipindi cha giza la kanisa. Kanisa limepita kipindi cha giza, tunaona unatokea imani ya Kiislamu ya Muhammad inakuja kuziba Ukristo na kuinua jina la Muhammad. Ni malaika saba wenye uharibifu wanatokea mto Frati. Ni matukio ya historia haya. Ukienda huo tunaona ni malaika wa sita anapiga baragumu. Baragumu ya saba hatuioni, maana sura ya 10 inaingiza jambo lingine, somo lingine. Sura ya 10 tunaingia sura ya 11, linaendelea somo lingine. Mwisho wa sura ya 12, mwisho wa sura ya 11 ule mstari wa 15 tunaona ile baragumu ya saba ambayo haikupigwa inapigwa sasa katika mstari wa 15. Nayo inaleta nini? Unaona, nikienda mstari wa 17 wakisema tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi uliyeko, uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Mstari wa 18, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Tunaona muhuri wa saba unaleta hasira ya Bwana juu ya wale wasiomcha Mungu. Na nisema hasira katika Biblia au ghadhabu ya Bwana ni hukumu ya mwisho. Alafu unaleta thawabu kwa wale waliomcha Bwana. Kwa hiyo muhuri wa saba unahitimisha historia ya kanisa. Kama tulivyoona katika mihuri, katika baragumu tuliona baragumu katika mihuri tuliona muhuri wa sita ndio unahitimisha. Tuliona muhuri wa sita ukihitimisha. Hapa tunaona baragumu ya saba inahitimisha historia. Maana hasira inakuja na ghadhabu inakuja. Haya ndiyo matukio. Kwa hiyo unaposoma habari za mihuri, unaposoma habari za baragumu, ni matukio yaliyotabiriwa, yalifungwa, sasa yanafunguliwa katika kipindi chote cha kanisa. Ukitoka sura ya 9 tunaruka tunakwenda sura ya 16. Sura ya 16 inatueleza habari ya vitasa. Vitasa saba. Vitasa saba vinatajwa sura ya 16. Lakini kabla ya kuanza mstari wa sura ya 16, tunaona sura ya 15, tuanzie mstari wa 7. Mstari wa 7 nasema, na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Katika sura ya 16 tunaona anaanza na maneno haya: nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Vitasa ni kama nini? Ningetoa mfano kwamba ni kama chupa au kama gudulia au kama chombo kilichojazwa vitu, kimejazwa labda tuseme maji au sumu. Kujazwa kwa vitasa ni mambo yaliyotabiriwa katika Agano la Kale, vimefunikwa, vimehifadhiwa. Agano Jipya katika Ufunuo vimepewa sasa, umefika wakati wa kumimina vile vilivyojazwa. Ndio maana tunaona kitasa cha kwanza kinamiminwa, kitasa cha pili kinamiminwa. Sio wakati wa kutunza vitasa, ni wakati wa kumimina vitasa. Ni matukio, lakini hii iko tofauti na mihuri na baragumu. Sura ya 16 inasema ni vitasa vilivyojaa ghadhabu ya Mungu, vimejaa hasira ya Mungu juu ya watu wasiomcha Mungu, juu ya watu wanaowatesa watu wa Mungu, juu ya watu wanaoharibu nchi. Kwa hiyo vitasa vinahusiana na matukio duniani katika historia yote ya kanisa, majanga mbalimbali, mambo mabaya, matukio mabaya, majanga ambayo yanaziendea nchi, yanawaendea wanadamu, wale walioikataa neema ya Mungu, wale waliomkataa Mungu. Nchi mbalimbali zilizokataa wokovu zimemkataa Mungu na siasa zao, Wamepatwa na majanga mengi. Hata wewe ukifuatilia utaona nchi za Kikristo na nchi za mataifa waliomkataa Mungu, majanga hayafanani, mambo mabaya hayafanani, uharibifu haufanani, vita havifanani, maana kule hakuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo majanga mengi yamewapata, matetemeko, vita, mauaji, njaa na kadhalika na kadhalika. Nchi mbalimbali, vizazi tofauti tofauti, karne tofauti tofauti. Katika historia ya kanisa kumetokea majanga mengi sana katika nchi za watu wasiomcha Mungu, nchi mataifa ambayo wamemkataa Mungu. Maana tunaona hapa nasema avimimine vitasa vilivyojaa mapigo. Kanisa haliwezi kupata mapigo, sio adhabu, sio hukumu ya mwisho, hii ni mapigo. Mapigo hayawezi kupatikana mwisho wa tukiwa mbinguni. Mapigo yanapatikana tukiwa duniani. Kwa hiyo kuna mapigo yanatokea katika dunia. Baadhi ya mifano ni kama vile HIV. HIV ni mapigo yale. COVID-19 ni mapigo hayo. Na matukio mengine, tauni, magonjwa mbalimbali ni mapigo. Ebola ni mapigo. Ni hasira ya Mungu juu ya watu wabaya. Yataendelea kutokea. Yesu katika Mathayo 24 alisema kutatokea mambo mengi, njaa, tauni, lakini hayo sio mwisho, hayo sio ya mwisho. Huo ni mwanzo tu wa uchungu, wala sio dalili ya mwisho. COVID ilipotokea watu walisema Yesu ndiye anarudi. Hapana, haiwezi kuwa mwisho, haiwezi kuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Yesu arudi kwa vitu kama hivyo, kwa mapigo. Hawezi kurudishwa na mapigo, hawezi kurudishwa na adhabu ya watu wasiomcha Mungu. Maana yake wakati wake wa kuja bado. Kwa hiyo sura ya 16 inahusu mapigo mbalimbali. Unaweza ukayapitia moja baada ya jingine. Siendi kulipitia moja moja, lakini niruke niende mpaka mstari wa 12. Huyo malaika wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto wa mkubwa Frati. Unaona mto Frati unarudiwa tena, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Mstari wa 13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanywazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu. Hapa inatajwa katika kitasa cha sita, ndio tunaona kinaelekea mwisho. Kitasa cha sita kinaleta roho za vyura ambavyo vinashawishi ulimwengu, vinaleta vita, vita kwa kanisa, vita ya Armageddon. Kuna siku nilieleza Armageddon ni nini. Watu wanasema Armageddon ni vita vitakavyopigana sana siku za mwisho kabla ya Yesu kuja. Vita hivi sio vya kimwili, ni vita vya kiroho. Armageddon ni vita vya kiroho, vita vya kiroho vikubwa kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, ambayo inahusisha vita, dhiki kuu. Kabla kitasa cha saba hakijatokea cha mwisho cha kuhitimisha, kutatokea kitasa cha sita kitakachosababisha vita. Vita hii inamhusu mpinga Kristo. Vita vya Armageddon katika Biblia sio vita vya mwili na mabomu na bunduki na vifaru. Ni vita vya kiroho, sio vita vya watu wa dunia. Ni mataifa kupigana na kanisa. Kanisa litapitia vita, kipindi kigumu cha vita. Nilifundisha siku nyingine kwamba watu wanatofautisha kati ya vita kuu na dhiki kuu. Vita kuu ndio dhiki kuu. Nilieleza vizuri ni nani wanaoisema dhiki kuu, ni nani wamesema vita kuu. Wote walikuwa wanazungumzia kitu kimoja. Armageddon ni dhiki kuu, ni vita kuu kabla ya kufika kitasa cha mwisho ambacho kitakuwa cha saba chenye kuleta hitimisho la ulimwengu. Kinapatikana mstari wa 17. Huyo wa saba akamimina kitasa juu ya anga, sauti Kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema imekwisha kuwa. Yaani mambo yote yametimia. Baada ya kitasa cha saba imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti ya radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile. Ni historia ya ulimwengu inahitimishwa na kitasa cha saba. Kwa hiyo vitasa sita ni matukio kabla ya kurudi kwa Yesu. Nyuma ndani ya historia, matukio yanayotendeka ndani ya historia ya kanisa. Lakini kitasa cha mwisho ndio kinahitimisha historia ya kanisa duniani. Nimekuunganishia kwa ufupi haya matukio matatu: mihuri saba, baragumu saba na vitasa saba. Ni matukio. Tumeona matukio machache yamelihusu kanisa. Kwa mfano muhuri wa saba tunaona ni tukio la kushuka kwa Roho Mtakatifu. Matukio mengi yametokana na watu wale ambao wapo duniani wanaiharibu nchi. Maana kanisa linaitwa ni miti mibichi isiguswe. Hata katika sura ya 7 tuliona wale malaika wanne wanaozuia upepo wanaambiwa msiguse miti mibichi, maana ni kanisa, kwa sababu hilo linawekwa mihuri na Mungu na katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo nimeunganisha sura hizi ya 6, ya 8 na ya 9 na ya 16 ikielezea matukio ya mihuri, baragumu na vitasa. Ni vitu vilivyotabiriwa Agano la Kale, lakini vimemiminwa au mabaragumu yamepigwa au mihuri imefunguliwa ndani ya Agano Jipya. Mungu akubariki kukielewa kitabu cha Ufunuo. Haya mambo watu wanafikiri tutayakuta mbinguni, sijui yatatokea wakati gani. Yameendelea kutokea, lakini mwisho bado. Yesu alisema mtasikia haya mengi na matetesi mengi. Sio kila tetesi, matetesi mengi mtayasikia, lakini mwisho bado. Ndio yanayoendelea katika historia ya kanisa. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Endelea kusoma na kufuatilia mambo haya katika kitabu cha Ufunuo. Yote haya nakufundisha kuthibitishia kwamba Ufunuo hautabiri. Ufunuo unaeleza vitu tofauti na watu wanavyodhani. Kwa nini wanasema ni unabii? Ni mapokeo. Kwa sababu waanzilishi wa kwanza walioanza kufundisha na kuanzisha vyuo walisema Ufunuo ni unabii. Basi kila anayekuja anasema ni unabii, wala hafikiri unabii na ufunuo vinawezaje kuwa pamoja. Wote tunakubali tu. Tunatumia lugha ya kukopi na kupesti, wala huwezi kutumia mwenyewe. Hivi unabii unaweza ukafanana na ufunuo? Haiwezekani. Mungu atusaidie na Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Amen.